Kwa namna ya pekee kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake alizo timu zetu katika michezo ya kimataifa kwa kununua kila goli linalofungwa na timu zetu zinapokuwa katika mashindano ya kimataifa, ambapo kutokana na juhudi hizo timu ya Simba imepata shilingi milioni 55 na timu ya Yanga imepata shilingi milioni 135. Yanga oye! Vile vile napenda kutoa pongezi kwa klabu ya Simba kwa kuendelea kufanya vizuri kimataifa, ambapo imefika hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa. Aidha, kwa kipekee kabisa napenda kuipongeza timu ya Yanga kwa kufika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, pamoja na kutoa mfungaji bora na kipa bora. Mfungaji bora alikuwa Mayele na kipa bora alikuwa Diarra. Hakika timu ya Simba mna mengi pia kujifunza kutoka timu ya Yanga, na timu zingine zijifunze ili mwaka kesho tuwe na timu nyingi zinazofanya vizuri kama Simba na Yanga walivyofanya mwaka huu. Maelezo ya kina kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa mpango yanapatikana katika kitabu cha mpango sura ya pili. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa 2050 ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango tarehe 3 Aprili mwaka 2023 hapa Dodoma. Aidha, serikali imepanga kufikia makundi yote ya wadau katika zoezi la ukusanyaji wa maoni ili kuhakikisha dira inakuwa na maono jumuishi. Nitumie fursa hii kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya Dira 2050 yatahusisha tathmini ya utekelezaji wa Dira 2025, ambapo matokeo ya tathmini hiyo yataweka msingi wa maandalizi ya Dira 2050. Hivyo naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya dira bora kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo yatategemea ushiriki mkubwa na maoni ya waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, ikijumuisha wale waishio nje kwa maana ya diaspora na washirika wetu wa maendeleo.